Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa katika himaya ya watu wafupi chini ya Mfalme Somoe. Mara baada ya jeshi la watu hao wafupi kuwateka Malkia Sierra pamoja na askari wake, ghafla mwendawazimu Bosco alitokea na kisha kufanya uokozi. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kupambana na simba ulingoni, na huku kila mtu akiwa anamuogopa hata kumwelekezea silaha yake. Hatujui kabisa sasa atafanya kitu gani kwa mpenzi wake huyu wa miaka mingi wa kuitwa Fatma. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Wakati Deriki anahitimisha mawazo yake, jitopori wa kuitwa Bosco naye alihitimisha kazi ile ngumu ya kupambana na mnyama simba ulingoni. Mwanaume huyo alimchana chana kinywa chake mara mbili na kisha alitoka ndani ya ulingoni wa kifo, na huku alikuwa anatembea kifua mbele. Kila mmoja alibaki alikuwa na mshangao tu. Hakuwa na hata mbilikimo mmoja ambaye alithubutu kumtisha hata silaha yake. Wao wakiongozwa na mfalme wa Somoe walibaki wakiwa na shangaa tu vinywa wazi. Binti yule ambaye alikuwa anaitwa Nzela alipigwa na butwa mno. Askari wa Malkia Sierra nao pia walipigwa na bumbuazi, achilia mbali Deriki pamoja na Sierra mwenyewe. Hongera sana kwa ushindi, kipenzi cha moyo wangu. Malkia Sierra alifungua mdomo wake na kisha kutupa pongezi kwa Bosco ambaye huyu alikuwa anaonekana kutembea hatua za polepole kutoka kwenye himaya hiyo ya watu wafupi. Bosco alinyamaza kimya kana kwamba sauti ile ya pongezi hakuwa ameisikia kabisa. Ndipo sasa kwa mara nyingine tena Sierra akarudia kumpongeza Bosco, na tena safari hii alikuwa ameachia tabasamu murwa kabisa, lakini Bosco bado hakugeuka, bali alikuwa anaendelea tu na safari yake. Bosco, ni mimi Fatuma ama Feti kama ulivyokuwa unapenda kuniita hapo mwanzo. Mpenzi wangu, kwa nini umeamua kuninyamazia kimya hali ya kuwa unatambua fika kabisa kwamba mimi na wewe tulipotezana kwa kipindi kirefu? Alikuwa anazidi kuzungumza pale Malkia Sierra. Sauti yake alikuwa anaitoa kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na huku machozi alikuwa anaonekana kumlengalenga katika mboni za macho yake. Alikuwa anaumizwa sana na kitendo kile ambacho alikuwa anafanya Bosco, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba uwezo wake wa kurejea kwenye mboni za macho yake itaweza kumjengea hueni ya kurejesha penzi lao, na hivyo akaweza kushirikiana wote kwa pamoja kumfuata mtoto wao ambaye yupo katikati ya misitu ya Lundu. Lakini badala yake malengo yake na matumaini yake yamekwenda kinyume kabisa na jinsi ambavyo alikuwa anatarajia. Bwana Bosco alipotelea kwenye msitu mdogo ambao walikuwa kando na himaya hii ya watu wafupi. Hakutaka kabisa kumsikiliza Fatuma. Kwa uchungu pamoja na hisia kali akajikuta alikuwa analia Malkia Sierra. Alipaza sauti sana kumwita Bosco, lakini bado hakutokea tena. Deriki mara baada ya kuona kwamba Malkia Sierra alikuwa amegubikwa na simanzi nzito ambayo ilimfanya kutia huruma kama hivyo, alimfuata na kisha kumgusa bega na kisha alimbembeleza na kumtia imani juu ya kumpata Bosco wake, kipenzi cha moyo wake. Kusema ukweli kabisa, nahisi kama ni ndoto hii. Bosco hawezi kabisa kuninyamazia mimi kimya kama hivi. Mimi ndiye mwanamke wa ndoto yake toka miaka mingi iliyopita. Niliacha kila kitu kwa wazazi wangu Dar es Salaam na kisha nikaamua kumfuata yeye. Niliacha gari za kifahari, pesa pamoja na majumba mazuri yote. Niliacha nikampatia hisia zangu yeye Bosco. Nilijitoa kwa 100% kwa ajili ya penzi lake bila kujali umaskini aliyokuwa nao. Inakuwa vipi sasa leo Bosco ashindwa kabisa kufurahia wala kujali penzi ambalo limerejea mara baada ya kupotea kwa muda mrefu? Alikuwa anazungumza vile Malkia Sierra kwa kulalamika kwa sauti kubwa iliyojaa kilio ndani yake. Lakini Malkia, hauna haja ya kulalamika sana, wala usifedheheshe moyo wako. Nadhani niliwaambia tangu mwanzo kwamba yule mtu kisaikolojia hayuko sawa. Lazima kuna kitu ambacho atakuwa alifanyiwa, hasa na hisi alipigwa na kitu kizito kichwani ambacho labda pengine ndiyo kimepelekea awe katika hali kama ile. Pale alipo ana kumbukumbu yoyote ambayo ipo katika kichwa chake. Niamini mimi Malkia, Ni wazi kabisa kwamba Bosco kuna kitu ambacho alifanyia. Alikuwa anazungumza pale Bwana Derek. Maneno hayo alikuwa anamwambia Malkia Sierra na huku alikuwa anambembeleza. Lakini wakati hali ikiwa kama hivyo imetanda mahali hapo, upande wa pili sasa Bwana Bosco mwenyewe mara baada ya kumua yule simba pale ulingoni, alionekana alikuwa anakimbia kuingia ndani zaidi ya msitu ule mdogo. Pasipo kutarajia, hatimaye alipita katika eneo lile ambalo Komando Martini alikuwa anawapatia darasa wafungwa ambao walikuwa wamezamia nao hapa katika misitu hii. Mwamba alisimama alipoona wale watu waliokuwa na silaha za kisasa. Upesi upesi alizungusha mkono wake mgongoni na kisha kuvua upinde kwa ajili ya kujiandaa. Jeff alishtuka kuona sura ile. Lakini pia Hajrati naye alitaharuki mno mara baada ya kumwona Bosco, mwanaume ambaye alitoroka na mdogo wake Fatuma miaka mingi iliyopita, na zaidi alikuwa amemwinda katika jiji lote la Dar es Salaam bila kumpata, licha kwamba alikuwa amehonga pesa nyingi kwa maskari, lakini bado hakuwa amefanikiwa kabisa kumpata Bosco. Lakini hatimaye alikuwa anapata kumuona tena katika mazingira ya kutatanisha huku msituni kama hivi. Hivi atakuwa ni yeye kweli ama ni macho yangu yanadanganya? Alikuwa anajiuliza vile swali Jeff, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu. Lakini upande wake Hajrati yeye alibaki alikuwa na taharuki kubwa usoni mwake. Alikuwa anashindwa kabisa hata azungumze kitu gani mara baada ya kumuona mwanaume huyu ambaye ndiyo kilikuwa ni chanzo kikubwa cha wao kupoteza furaha pamoja na kuendelea kubaki na imani ya kwamba Fatuma labda pengine alikuwa amepoteza maisha. Amefika vipi katika mazingira kama haya ya msituni? Hajrati alikuwa anajiuliza vile maswali ndani ya nafsi yake, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio. Gabrieli alikuwa anataka kupima kama tayari alikuwa ameiva kwenye sekta ya kuwa na shabaha. Kwa sasa alichukua bunduki ndogo aina ya bastora kwa dhumuni la kumpiga Bosco ambaye naye pia muda huo tayari alikuwa ameshauweka kwenye shabaha mshale wake, akiwa anangoja waanze tu na kisha yeye amalize. Gabrieli, vipi, unataka kufanya kitu gani wewe? Komando Martini alimvaa Gabrieli akiwa anamnyang'anya bunduki na kisha kumkemea kwa kile ambacho alikuwa anataka afanye. Nilikuwa nataka nipime shabaha yangu kama imekamilika ama bado. Ungeniacha nimpasue ubongo wake yule mshenzi. Alikuwa anajibu vile Gabrieli, na huku alikuwa anamwangalia Bosco kwa macho ya uchu. Siku zote hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Jifunze kuheshimu kwanza kila kitu ambacho unakiona mbele ya macho yako. Adui yako pekee ndiye unayetakiwa kushughulika naye, na sio huyo mtu ambaye yupo katika mishe zake. Angalia sana, lakini kuwa makini sana. Hebu muache aondoke zake. Alikuwa anazungumza vile Martini. Muda ule ule Bosco akarudisha upinde wake mgongoni na kisha alitokomea zake. Mungu wangu, hivi ni kweli kabisa macho yangu yameona kile ambacho wewe pia Jeff umeona, ama ni ndoto ambayo inazunguka kwenye ubongo wangu tu? Hajrati alikuwa anazungumza pale mara baada ya kumsogelea Jeff na kisha kumuuliza swali hilo. Macho yako yako sahihi kabisa Hajrati. Ndio huyo huyo jamaa ambaye alinichukulia mpenzi wangu. Na kibaya zaidi ni kwamba alitokomea kusikojulikana. Isitoshe yeye ndiye sababu kubwa ya mimi kuelekea jela pia. Alikuwa anajibu vile Jeff kwa sauti ya ukali. Kwa sasa hii inakupatia hali gani? Unahisi kitu gani kichwani mwako? Kwa mara nyingine tena Hajrati alikuwa anamuuliza vile swali Jeff, naye alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alijibu. Jambo la kwanza kabisa hapa inabidi tuweke tofauti zetu pembeni. Lakini jambo la pili, nahisi kabisa kwamba hata Fatuma atakuwa ndani ya msitu huu huu. Kwa hivyo basi lazima tuhakikishe kwamba Fatuma anapatikana akiwa hai ama hata amekufa. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Komando Martini aliamrisha wahame kambi sasa mara baada ya zoezi la kulenga shabaha kufika tamati. Lakini pia sababu nyingine ambayo ilimfanya achukue maamuzi hayo ya kuondoka mahali pale ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anahisi kwamba huenda watu pori zaidi na zaidi wataendelea kupita mahali hapo, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba yule mtu labda pengine alikuwa anakimbizwa na maadui, kwa sababu sehemu mbalimbali ya mwili wake alikuwa ametapakaa damu. Jamani, kwa sasa tubebe vifaa vyetu tuhame kambi mara moja. Machari ameshanisheza hapa. Hapa sio sehemu salama kabisa kwetu. Hatuhitaji kuanzisha vita na watu wengine ili hali tuliowafuata hatujamalizana nao. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini, na huku alikuwa anatazama ramani kubwa ambayo alikuwa ameikunjua kwenye viganja vya mkono wake.
Lakini wakati anazungumza maneno kama hayo sanjari na kuitazama ramani ile ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu gani ambayo alikuwepo, ghafla tone la mvua likadondokea kwenye ramani. Ikabidi sasa anyanyue uso wake kutazama juu. Alipata kuona namna vile ambavyo anga ilikuwa imechafuka. Wingu nzito lilikuwa limetanda. Wakati huo huo, kwa mbali ngurumo mbalimbali za radi zilikuwa zinagonga kwenye ngoma za masikio yake. Lakini mimi hapa nilikuwa na wazo, kamanda. Hajirati alizungumza vile kwa sauti ya chini. Wazo gani hilo? Mimi naona kwamba ni bora tuunde mahema kwa ajili ya kujikinga dhidi ya hii mvua. Lakini pia kuna baadhi ya vifaa itakiwe kabisa kulowana na mvua. Alikuwa anazungumza pale Hajirati. Komando Martini alimtazama tu kwa dakika chache na mwishowe akazungumza. Umeshaanza kuogopa madam, si ndo manake? Amri yangu siku zote ni kama sheria mama. Kwa hivyo huna haja ya kutoa wazo la kipuuzi kama hilo. Naomba nisamehe komando kama nitakuwa nimekuudhi. Hajirati alikuwa anaomba radhi. Muda ule ule sauti ya mvua ilikuwa nasikika, ilikuwa navuma. Upepo mwanana nao ulikuwa unaonekana kuyumbisha miti huku na kule, kulia na kushoto. Na hatimaye sasa mvua ile iliwafikia pale ambapo alikuwa. Na tena ilikuwa ni mvua kubwa haswa iliyoambatana na upepo mkali pamoja na radi, bila kusahau ngurumo pia. Hali hiyo tata ilifanya Hajirati kuhofia na kuogopa. Uoga ulimjaa kweli kweli kama ilivyokuwa kwa Gabriel Sonko pamoja na wenzie. Nao waliogopa kweli kweli kasoro Komando Martini ambaye yeye katika upande wake ni kama alikuwa amezoea hali ile. Kwa hivyo alikuwa anaongoza kundi hilo na huku alikuwa anajiamini kabisa. Tukielekea upande wa pili, Dar es Salaam Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya yule nesi Zamaradi pamoja na binti Angel ambaye alikuwa amemtembelea. Na kusikiliza Angel. Zamaradi alianza kwa kushusha pumzi ndefu na kisha alizungumza maneno hayo. Alimpatia nafasi Angel azungumze shida yake iliyopelekea wao kukutana muda huu. Mimi nilikuwa nahitaji kujua wazazi wangu wako wapi. Alikuwa anazungumza pale binti Angel kwa msisitizo. Swali hilo kusema kweli kabisa lilimshtua sana Zamaradi. Na kabla hajamjibu akajiuliza kwanza ni kwa nini Angel alikuwa ameamua kumfungia safari na kuja kumuuliza swali kama hilo ambalo hakutegemea kabisa kama angeulizwa. Wazazi wako Mr. Damian Oneko ndio babako mzazi na mamako anaitwa Yusta Godwin. Mwisho wa siku Zamaradi alimjibu Angel, lakini jibu hilo abadani halikuweza kabisa kumridhisha Angel, ambapo alimtazama usoni na kisha alizungumza. Mimi najua vizuri kabisa siku zote mkono mtupu haulambwi. Sijaja hivi hivi kutaka kujua ukweli mama. Nimekuja na pesa nyingi tu kwa ajili yako. Na kama hautoridhika na kiasi cha pesa ambacho nitakupatia, basi niko tayari kukuongezea ile mradi uniambie ukweli tu basi. Kuna viashiria vingi sana vinaonyesha kwamba mimi sio mtoto wa Mr. Damian Oneko. Kwanza kabisa tazama rangi ya ngozi yangu mpaka nywele pia. Mimi ni Mwafrikasti kabisa. Lakini Mr. Damian pamoja na mke wake hawako kabisa hivi. Tafadhali sana naomba niambie, na itakuwa ni siri baina yangu mimi na wewe tu. Sintomwambia mtu mwingine yote wale, wala sitaonyesha hali ya taharuki kwa Mr. Damian pamoja na mke wake. Aliongeza kuzungumza pale Angel, binti huyo mrembo aliyekuwa anafanana kabisa na Fatuma kwa asilimia kubwa. Pozi wakati wa kuzungumza, uso mwembamba pamoja na macho ya goroli, achilia mbali mwendo wake pindi ambapo alikuwa anatembea. Kila kitu alikuwa anafanana kabisa na Fatuma. Leo alikuwa anahitaji kujua kama kweli hawa ambao walikuwa wanaishi nao walikuwa ni wazazi wake, kwa sababu kuna mama alikuwa amekutana naye supermarket. Kile ambacho alikuwa amezungumza kilimshtua kweli kweli. Ni kweli kabisa Angel, kama ambavyo unazungumza. Lakini sasa unafikiria kwamba hiyo ndiyo sababu inayotosha kweli kuwa hukumu Mr. Damian pamoja na mkewe? Unafikiri kwamba kama kweli wewe sio damu yao, ungepewa kila kitu ambacho unakihitaji? Ungekuwa unapewa pesa pamoja na magari na hata kusomeshwa shule za gharama namna kama hiyo kama wewe sio damu yao? Ni mtu gani wa dunia hii ya leo ambaye anaweza kujitoa namna kama hii kwa mtoto ambaye sio mtoto wake? Kumbuka kabisa kwamba hata hizo pesa ambazo unataka kunipatia, Bila Mr. Damian aoneke, usingeweza kabisa kuwa nazo na usingekuwa na uwezo wa kuja kunipatia. Angel binti yangu, bado uko na ndoto nyingi sana katika maisha yako ambazo unahitaji kuzitimiza. Kwa hivyo nikuombe tena, naomba unielewe na uweke akilini jambo hili. Hebu funika kombe mwanaharamu apite. Wahenga kuzungumza maneno kama hayo alikuwa na maana nzuri tu. Sawa sawa. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile Nesi Zamaradi. Maneno yake kusema kweli kabisa yalimwacha njia panda Angel. Alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa huyu Zamaradi. Na ndipo sasa alipoamua kumuuliza alikuwa na maana gani kuzungumza maneno kama hayo, ambayo kiuhalisia ni kwamba ni msamiati mgumu ambao alikuwa ameshindwa kuungamua maana yake. Zamaradi hakumpatia maana halisi ya huo msamiati zaidi ya kuishia kuachia tabasamu murwa katika uso wake, na kisha akaomba ashuke kwenye gari kwa sababu alikuwa amefika katika eneo ambalo alikuwa anatarajia kufika. Angel alikanyaga breki za gari. Zamaradi alifungua mlango na kisha kuteremka kwenye gari na kuzama kwenye moja kati ya jengo husika ambalo lilikuwa pembeni yake. Huku nyuma binti Angel alibaki alikuwa anatafakari maneno yale ambayo Zamaradi alikuwa amezungumza, lakini hakupata mwafaka wowote ule zaidi ya kuishia kushusha pumzi tu sambamba na kutia gia kurejea nyumbani, ambako huko alikuta mabinti wale ambao alikuwa anatembea nao kama walinzi walikuwa wapo katika adhabu kubwa. Walikuwa wamepigishwa magoti chini na kuamrishwa waonyoshe mikono yao juu, ishara ya kuita mvua mpaka pale Angel atakaporejea. Hivyo basi geti lilipofunguliwa na kuona gari lile ambalo alikuwa ameondoka nalo Angel lilikuwa limerejea, walishusha mikono yao chini na kisha kunyanyuka. Walionekana kuchoka mno. Ishara hiyo ilikuwa imedhihirisha wazi kabisa kwamba adhabu hiyo walikuwa wameitumikia kwa muda mrefu. Kwa pamoja wasichana wale walitembea kumfuata chumbani Angel kwa dhumuni la kuzungumza naye. Walimkuta alikuwa amejilaza chali kitandani na huku alikuwa anaonyesha kujawa na tafakari kubwa. Binti mmoja alichuchuma chini na kisha kumvua viatu ambavyo alikuwa amevaa, na binti wa pili alimuita na kisha kuzungumza. Kusema kweli kabisa umetuponza Angel. Ulipoondoka tu huko nyuma mama akatupatia adhabu na tukaitumikia kwa jasho mpaka pale ambapo uliporejea. Tafadhali sana Angel, tuko chini ya miguu yako. Tunaomba sana usirudie tena kuondoka peke yako kama ambavyo wamefanya. Ajira yetu sisi ni kukulinda wewe masaa 24. Kwa hivyo inapotokea umekataa kuambatana na sisi kule ambako unaelekea, unakuwa unahatarisha kibarua chetu. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile binti huyo, lakini Angel ni kama hakuwa anasikia kabisa malalamiko hayo. Badala yake alinyanyuka na kisha aliketi kitandani na kuwauliza swali. Hivi ni nini maana ya funika kombe mwanaharamu apite? Atakayenijibu swali hili kwa ufasaha na mimi nikalizika na jibu lake, basi nitampatia zawadi. Alikuwa anazungumza vile Angel. Mabinti hao walitazamana, kila mtu alikuwa anamtazama mwenzake, na huku walikuwa wanafikiria majibu ya kumpatia Angel, ambao wao walipenda kumuita Queen Angel, yani Malkia Angel. Wote wakatamani kupata jibu sahihi la kumpatia Angel ili kusudi aweze kuwapatia zawadi husika kama ambavyo alikuwa ameahidi. Ukielekea sasa huku ndani ya msitu wa Balungu, safari ilikuwa inaendelea tu kati ya General Commando Martin pamoja na wenzake katika mvua ile kubwa ambayo ilikuwa imeambatana na radi sanjari na ngurumo za hapa na pale. Na mara baada ya mwendo mrefu, hatimaye sasa wale watu walifika katika eneo lile ambalo kulikuwa na gari ambalo waliwahi kutumia Bosco pamoja na Fatuma miaka mingi iliyopita. Mwandishi wa habari Hajirati akalitazama gari hilo na aligundua wazi kabisa kwamba ni moja kati ya gari ambalo baba yake mzazi alishawahi kulimiliki na mdogo wake ndiye aliyotoroka nalo miaka zaidi ya 20 iliyopita, na zaidi wanaamini kabisa kwamba atakuwa alishapoteza maisha. Kwa sasa kitendo cha kuliona gari hilo lipo katika mazingira ya kutatanisha msituni humo ikamfanya Hajirati azidi kuamini kabisa kwamba huenda mdogo wake Fatuma alipoteza maisha kwa kuuliwa na viumbe hatari, aidha watu pori wanaopatikana ndani ya msitu huo. Na wakati Hajirati anaendelea kulitazama gari hilo kwa uchungu na huku kichwani mwake ikimjia taswira ya mdogo wake Fatuma, mara ghafla akakoswa na mshale uliopita kwa kasi kando kidogo ya uso wake, ulikwenda kugonga gari lile bovu ambalo nalo likatoa cheche. Wote chini, wote chini. Komando Martini alitoa amri kwa wote. Alikuwa anawataka watu wake aliokuwa ameambatana nao wote walale chini. Nao ni kweli kabisa alifanya kama vile ambavyo Komando Martini alikuwa ameamuru, ili hali muda ule ule Komando Martini aliandaa bunduki yake tayari kwa ajili ya kukabiliana na watu wale ambao walikuwa wametuma mishale. Ni wapumbavu gani wanaochokoza moto wa kifua namna kama hii? Gabrieli alinyanyuka na kisha kuhoji swali kama hilo. Ni kama vile alikuwa amekaidi amri ya Komando Martini. Hakunyanyuka kuhoji tu, bali alikamata na bunduki yake na kisha alituma shambulizi. Lakini kabla hajaendelea kushambulia, ghafla akapigwa mshale katika mkono wake wa kulia. Alipiga kelele za maumivu sanjari na kushuka chini, na huku alikuwa analalamika kweli kweli kwa maumivu. Ni kwa nini unakaidi amri yangu Gabrieli? Tazama sasa ubishi wako umekuponza. Unatakiwa kuwa makini sana muda wote kuyatii yote ambayo mimi nawaambieni. Kati yenu hakuna hata mmoja ambaye alipitia mafunzo ya jeshi. Msipokuwa makini mtakufa nyote kama kuku wa kizungu. Gabrieli alikuwa anafoka vile Komando Martini, na huku alikuwa anaonyesha kuchukizwa kweli kweli na kile kitendo ambacho Gabriel alikuwa amefanya, kitendo cha kuamua kushambulia kabla hajapewa ruksa ya kufanya hivyo. Kauli hizo za Komando Martini ni kama zilimchefua mno Gabrieli. Kwa sasa alimjibu vyovyote vile ambavyo alikuwa anaona yeye alikuwa anafaa. Na kama alikuwa anatambua hilo, basi kusingekuwa na haja ya kutuleta huko msituni kupambana. Wanajeshi wapo kibao tu, wengine wametulia tu wanaota vitambi maofisini. Mbona hamjawakusanya na kisha kuja nao mpaka muamue kutuleta sisi, ili hali mnajua kabisa kwamba hakuna hata mmoja ambaye amepitia mafunzo ya kijeshi? Mbwa mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa jazba kweli kweli Gabrieli, na kisha alinyanyuka kwa mara nyingine tena na kupiga risasi kule ambapo ulikuwa umetokea mshale ule. Komando Martini kuona hivyo sasa alijua fika kabisa kwamba ubishi wake bwana Gabrieli unaweza kuwatia matatizoni. Kwa sasa ilibidi naye asimame akiwa na bunduki kubwa ya kivita. Muda ule tayari jopo la wale watu wanaotumia silaha za jadi lilikuwa limeongezeka. Walikuwa ni wale askari kutoka kwenye himaya ya chifu wa kuitwa Gato. Komando Martini pamoja na wenzake wakajikuta walikuwa wameingia anga zao kama ilivyokuwa kwa Fatuma miaka mingi iliyopita. Risasi ndizo ambazo zilikuwa zinazungumza muda ule. Bunduki ile ya kivita ambayo alikuwa ameikamatia Komando Martini sio tu kuangamiza wale watu pekee, bali hata miti kadhaa iliyokuwa mbele yake ilikuwa na jeruhiwa vibaya mno. Mara baada ya zoezi hilo kumalizika, Komando Martini alishusha pumzi ndefu. Alishusha chini silaha yake ambayo nayo ilikuwa inaonekana kufuka moshi. Gabrieli pamoja na wenzake akiwemo Hajrati wote walikuwa wanamtazama jenerali huyo mstaafu kwa macho ya taharuki kwa namna vile ambavyo alikuwa ameikamata ile bunduki yake ya kivita na jinsi vile ambavyo ilikuwa na lindima, ashiria mbali uzito wake. Kusema kweli kabisa, ilikuwa inapelekea wale wote jamaa kumpatia heshima yake Komando Martini. Bado tuko na safari ndefu sana ndugu zangu, na kwa hali kama hii ya kubishana, sidhani kabisa kama malengo yetu yanaweza kutimia. Inawapasa mtambue kwamba mimi ndiyo kiongozi wenu wa msafara. Narudia tena kusema kwamba kama hii hali itaendelea, basi wote hapa tuko hatarini kupoteza maisha. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Radi ilimulika na kisha ngurumo kubwa ikalindima katika mvua ile ambayo ilikuwa bado inanyesha. Wakati anazungumza hayo, Hajrati alikuwa anampatia huduma ya kwanza Gabrieli. Alikuwa anatibu kidonda kile ambacho alikuwa amejeruhiwa na mshale ambao alikuwa amechomwa na kisha kuchomwa kwa haraka sana. Na milindimo ya risasi tayari itakuwa imeshawapatia taarifa maadui zetu wengine. Kwa sasa watakuwa makini ili kusudi tusiwahadae. Vile vile hatutakiwi kabisa kupoteza muda hapa. Aliongeza kuzungumza pale Komando Martini, na safari hii alikuwa anakunja ramani yake ili kusudi kuangalia wapo katika eneo gani na wanatakiwa kufika eneo husika kwa muda gani pia. Hatimaye sasa alipaona kilipokuwepo kijiji cha Londo na mahali pale ambapo alikuwepo sio mbali kabisa, ni kama pua na mdomo tu. Tuko hapa na tunapotakiwa kufika ni hapa. Alikuwa anazungumza vile Komando Martini akiwaelekeza wenzake eneo ambalo walilopo kwa muda ule, lakini pia alikuwa anaonyesha eneo ambalo ndilo walikuwa wanatakiwa kufika mahali ambapo lilipo. Lakini alipotazama saa yake ya mkononi alishtuka kuona kwamba ilikuwa imepoteza majira.
Jambo hilo la kutatanisha aliwaambia wenzake, na walishtuka kweli kweli. Vile vile wakati wa Hajrat alikuwa anahisi kwamba yamkini maji ya mvua ambayo yalikuwa yananyesha ndiyo yatakuwa yamepelekea hali hiyo ya saa kupoteza majira yake. Na hii ndio itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kukumbana na hili janga. Siku zote saa za kijeshi huwa hazipotezi kabisa majira. Martin alikuwa anazungumza bila kumjibu Hajrat, na mara ya pili alipoitazama saa yake, ajabu ni kwamba saa hiyo ilizima kabisa na haikuwaka. Muda mfupi baadaye redio kolu ikanasa sauti za ajabu ambazo zilikuwa zinazungumza lugha ngumu kabisa kuielewa. Ni kitu gani hicho? Jeff alikuwa anamuuliza vile swali Komando Martin. Kusema kweli kabisa hata mimi sijui, lakini kuna dalili inaonyesha kwamba kuna kiumbe. Alikuwa anajibu vile Komando Martin. Unasema kwamba kuna kiumbe? Kiumbe gani tena jamani? Jeff alikuwa anauliza vile swali kwa hofu kubwa, ashiria mbali taharuki ambazo alikuwa nazo wenzie. Na waliogopa kweli kweli kusikia habari za kiumbe ambaye alikuwa anazungumza na Komando Martin. Ndio nahisi kabisa kwamba kuna kiumbe. Na hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba kiumbe huyo ndiye ambaye anamwaga damu ambazo hazina hatia, na wala sio watu wa kawaida kama ambavyo tulikuwa tunadhania. Kwa sasa kinachotakiwa hapa ni sisi kufika ndani ya hiki kijiji hapa ili kusudi tupate uhakika kamili juu ya suala hili. Alikuwa anazungumza vile Komando Martin na kisha kunyanyuka na kubeba mabegi yake. Alikuwa anaongoza kundi lake kuelekea kijiji cha Londo, kijiji ambacho kilikuwa kinamilikiwa na chifu katili ambaye anaitwa Chifu Gato. Dhumuni kubwa la Komando Martin kutaka kufika ndani ya kijiji cha Londo ilikuwa ni kutafuta hifadhi ya kudumu, na huku akizidi kuendesha operesheni yao ya kuhakikisha kijiji hicho hakinuki damu kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Na sasa alipata hisia juu ya kuwepo kiumbe cha ajabu ambacho alikuwa anaamini kabisa kwamba ndicho kinachopelekea maafa. Hata asijue kabisa kwamba Chifu Gato mwenyewe ndio alikuwa ni mhusika mkubwa wa kumwaga damu ambazo hazikuwa na hatia. Kwa maana hiyo sasa walikuwa wanajipeleka kwenye hatari bila wao wenyewe kujua. Wakati wanazidi kutembea tu katikati ya msitu, Gabrieli pamoja na wenzake walikuwa wanamshushia lawama Komando Martini. Walikuwa wanadai kwamba jamaa huyu amekuwa msiri na sio kwamba alikuwa ajui kwamba walikuwa wanakuja kupambana na kiumbe wa ajabu. Na wakati mzozo huo ukiwa unazidi kuendelea, ghafla sasa walisikia kishindo nyuma yao, na wote kwa pamoja waligeuka nyuma ili kusudi kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kimewaibukia, lakini hawakuona kitu chochote kile, ila tu ni kwamba mmoja alikuwa amepungua. Mmoja wao alichukuliwa kimya kimya bila hata wao kujua. Tukielekea sasa upande wa pili, nako kijana Josh alipiga mluzi. Ndege Songo alitua kwenye bega lake mara baada kuitwa huko, na siku hiyo ndege huyo hakuwa na taarifa yote ya kumpatia Josh. Josh alistaajabu sana kuona hivyo, kwa sababu haijawahi kabisa kuwa kawaida yake ndege Songo kuishi bila taarifa yoyote kwenye mboni za macho yake. Kuna sauti kama risasi nimezisikia, nahitaji kujua zimetokea wapi sauti hizo. Mwisho wa siku Josh alizungumza hivyo, na kisha muda ule ule ndege wake Songo alitanua mbawa zake akaruka kwa mbwembwe na utashi kuna mvua ile, akatokomea zake kukusanya taarifa ya kile ambacho alikuwa ametumwa na Josh. Wakati ndege Songo yuko katika majukumu yake ya kusaka taarifa za kutaka kujua risasi zilikuwa zimetokea wapi, nani akina nani ambao walikuwa wamezifyatua risasi hizo, huku upande wa pili wahusika wenyewe sasa Komando Martin pamoja na wenzake walikuwa kwenye hali ya sintofahamu kuhusu mwenzao mmoja ambaye alikuwa amepotea. Tukielekea sasa upande wa pili, Mfalme Somoe alitoa amri ya askari wa Malkia Sierra waachiwe huru, lakini Sierra mwenyewe ataendelea kuishi kwenye himaya yao muda wote. Kitendo hicho kilimfanya mzungu Derrick kustuka kweli kweli, lakini baadaye aliangua kicheko na kisha kujichanganya na wale watu wafupi, nao wakamwonyesha ishara ile ya kupiga picha. Ilikuwa ni miaka mingi sana ambayo ilikuwa imepita tangu jamaa huyu aondoke katika himaya hii ya watu wafupi. Zilikuwa ni enzi zile ambazo alikuwa na wenzake wakifanya shughuli za utalii pamoja na kuwinda. Aliishi na hawa watu vizuri kabisa na alishirikiana nao kwenye ile sakata la kumbaka Beatrice mpaka kufa kwake.
Na zaidi alikuwa anajua namna ya kuzungumza nao kwa kutumia ishara, na walikuwa wanaweza kumwelewa vizuri kabisa. Basi mzungu Derrick akiwa na tabasamu bashasha usoni mwake akarejea ndani ya ule ulingo wa kifo, akachomwa kisu kidogo ambacho alikuwa nacho, na kisha alianza kuzichomwa kucha za simba yule ambaye alikuwa ameuliwa na mwamba Bosco. Alipomaliza zoezi lake alitoka nazo nje, ambapo alikutana na mmoja kati ya wale watu wafupi. Alimkabidhi mkoba wa kuhifadhia zile kucha. Na sio hivyo tu, bali hata mfalme Somoya aliamuru Derrick apewe rupia, ikiwa ni kama shukurani kwa kile ambacho alikuwa amekitenda. Derrick, umeamua kutusaliti sisi wenzako, si ndio manake? Malkia Sierra alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya simanzi kweli kweli. Nilikuwa napenda sana kuendelea pamoja na nyinyi Malkia Sierra, mwanzo mpaka mwisho, lakini askari wako anaonyesha kutokuwa na imani kabisa na mimi. Ulikuwa unataka nifanye kitu gani mimi tofauti na kuendelea na mishi ambazo zimenileta huku? Alikuwa anajibu vile mzungu Derrick kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anarudi kinyume nyume kujichanganya na kundi lile la watu wafupi ambao walikuwa nyuma yake. Sierra, mimi natambua kabisa kwamba wewe sio mtu pori, na nilikuwa na mpango mzuri tu wa kukutanisha na mtoto wako, ikiwezekana nikurudishe kwenye maisha yako halisia ya mwanzo. Lakini kwa sababu askari wako amekuwa ni kikwazo kwangu, sina budi kujivua mapema kabisa ili kusudi askari wako abaki na amani moyoni mwake. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Derrick. Mimi ni jangili Malkia. Hizi kucha za simba hapa ni mali, na hizi rupia nazo pia ndo usiseme kabisa. Kwa heri Malkia, na kwenda kwa milionea sasa. Lakini nakuombea kwa Mungu ili kusudi na wewe siku moja utoke kwenye koma, uyakumbuke maisha yako halisi ulikotokea, kwa sababu haya sio maisha yako Sierra. Alikuwa anaendelea kuzungumza pale Derrick na kisha kutimua mbio kupotelea kwenye msitu mdogo ambao huu ulikuwa kando ya himaya hiyo, na huko nyuma macho ya watu wafupi walikuwa wanamsindikiza kwa macho mpaka anapotelea machoni mwao. Kijana huyo mzungu wa kuitwa Derrick alitimua mbio, na huku alikuwa na mkoba wake waliokuwa na vitu vya thamani, na kila muda alikuwa anageuka nyuma akihisi kwamba alikuwa anafuatwa na mwamba Bosco. Na mara baada ya kukimbia mbio ndefu sasa, hatimaye aliibuka katika eneo lile ambalo walikuwa wamesimama Komando Martin pamoja na wenzake. Alishtuka sana Derrick mara baada ya kufika pale, lakini alipoona wale watu walikuwa wameshika mitutu ya bunduki, aliamini kabisa kwamba hawa watu labda pengine watakuwa ni watu wema tu upande wake, kwa sababu hata mavazi ambayo alikuwa amevaa yalikuwa ni tofauti kabisa na mavazi ambayo wanavaa watu wanaoishi ndani ya misitu hii. Habari yenu jamani, alikuwa anasalimia vile mzungu Derrick. Komando Martin pamoja na wenzake waligeuka kule ambapo ilikuwa imetokea sauti ile ambayo ilikuwa imewapatia salamu. Walimuona mwanaume wa kizungu ambaye huyu alikuwa amevaa nguo za kiasili. Kitendo hicho kiliwashtua kweli kweli akina Komando Martin, na pale pale Jeff alimnyoshia bastola na huku alikuwa anamkaribia. Alikuwa anaogopa Derrick. Akanyosha mikono yake juu na kisha kuzungumza. Mimi sio adui jamani. Mimi ni mtu mwema kabisa, tafadhali sana niko tayari kuwapatia msaada pale ambapo mtahitaji msaada. Naweza kushirikiana na nyinyi vizuri kabisa, hata kama mtataka niwapeleke mahali alipo Sierra, binti aliyepotea yeye pamoja na mpenzi wake. Alikuwa anazungumza vile Derrick, na huku mikono yake ilikuwa juu mwendo wa mateka. Muda ule ule sasa Hajrat akajichomoa nyuma ya mgongo wa Komando Martin mara baada ya kusikia maneno yale. Derrick mara baada ya kuiona sura ya Hajrat alishusha pumzi ndefu na kisha kuachia tabasamu murwa, na kisha alimkaribia pale ambapo alikuwa amesimama Hajrat. Mara baada ya kumfikia alichomoa moja kati ya kitambulisho cha Malkia Sierra ambacho alikuwa anaishi nacho kwa siri kubwa bila Malkia Sierra kujua, ingawaje yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa amekitupa. Kitambulisho hicho alipokichomoa alimuonyesha Hajrat, naye alipokitazama aligundua kwamba kile kitambulisho kilikuwa ni kitambulisho cha mdogo wake kipenzi ambaye huyu alipotea miaka mingi iliyopita, na zaidi ni kwamba walikuwa wameshajijenga imani kwamba Fatuma hayupo tena duniani. Yaani labda pengine tayari alikuwa ameshaaga maisha. Kusema kweli kabisa siamini macho yangu kwa hiki ambacho nakiona. Tafadhali sana niambie ni wapi alipo mdogo wangu. Ikibidi naomba unipeleke kabisa. Nipo tayari kukupatia kiasi cha pesa chochote ambacho utahitaji pindi tu tutakaporejea Dar es Salaam.
Alikuwa anazungumza pale Hajrat kwa sauti ya juu iliyojaa simanzi ndani yake. Deriki alishika kwanza. Mara baada ya kumaliza cheko lake alikata mkufu wa dhahabu aliovaa shingoni Hajrat. Mara baada ya kuutoa kwenye kiganja cha mkono wake, ghafla Hajrat alinyakuliwa mithili ya panzi vile ambavyo ananyakuliwa na kunguru. Hajrat alilalamika kweli kweli, lakini kiumbe yule ambaye hakufanana kabisa na ndege wala mnyama alitokomea naye. Muda ule ule sasa, upande wa pili ndani ya msitu wa Balungu, ndege Songo alikuwa anatua kwenye bega la Josh. Kijana huyo alifurahia kweli kweli kuona kwamba Songo amekuwa mwepesi kuleta taarifa siku hii ya leo. Kwa sasa alimchukua na kisha kuzitazama mboni za macho yake, ambapo ghafla alikata tabasamu lake mara baada ya kumwona kiumbe ambaye huyo hajawahi kabisa kumwona popote pale. Na zaidi kiumbe yule alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kiumbe mkubwa kuliko hata ndege lake. Bwana, kiumbe huyo atasababisha balaa gani ndani ya msitu? Na je, huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa Hajrat kupotea mara baada ya kunyakuliwa na kiumbe huyo? Na vipi mzungu Derek? Je, ni kweli kabisa alikuwa amemsaliti Malkia Sierra, ama kuna plani B alikuwa anataka kuitumia kumkomboa kwenye himaya ile ya watu wafupi ambayo alikuwa amemshikilia? Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi Lililopotea. Kijana Josh alikuwa amepatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba kuna ndege mkubwa kweli kweli ameonekana. Huyo kiumbe atakuwa ametokea wapi? Na isitoshe ni kiumbe mkubwa kuliko ndege wangu. Alikuwa anajiuliza pale maswali Josh, na huku alikuwa anaanza kwa kushusha pumzi ndefu. Aina ya kiumbe yule ambaye alikuwa amemuona alikuwa ni mkubwa mno, lakini pia alikuwa anaonekana kutisha zaidi. Umbo lake lilikuwa linaendana kabisa na umbo la mnyama sokwe, lakini macho yake yalikuwa yanatia woga pindi ambapo unamtazama, kwa sababu yalikuwa yanaendana kabisa na macho ya nyoka aina ya swira ama koboko. Kucha za vidole vyake zilikuwa ni ndefu mno. Nyuso yake nayo ilikuwa inaonyesha kukoma mithili ya nyeti za mwanamke kahaba mzoefu wa kazi hiyo. Kusema kweli kabisa, kiumbe huyo alikuwa anaogopesha kumtazama. Hali hiyo sasa ilimfanya Josh kuingiwa na hofu kubwa kweli kweli katika moyo wake, na sasa alikuwa anajua na yupo katika wakati mgumu sana. Matatizo siku hadi siku yalikuwa yanazidi kuongezeka na kumfanya kujikuta yupo katika wakati mgumu wa kushindwa kabisa kuamua kufanya lipi na kuacha lipi. Bado alikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kurejea kule kwenye himaya ya Chifu Zuma kumfuatilia yule binti ambaye alikuwa anafanana kwa kila kitu na Beatrice mara baada ya jaribio lake la kwanza kuota mbawa. Lakini pia bado Josh alikuwa anatakiwa kuwa makini dhidi ya kiumbe huyu ambaye alikuwa amemuona kupitia mboni za ndege Songo. Katika moyo wake alikuwa anaamini fika kabisa kwamba kiumbe huyo sio kiumbe wa kawaida kabisa na anaweza kusababisha maafa makubwa endapo kama hatofanya jitihada za kukabiliana naye mapema. Londo bado inahitaji sana msaada wako. Narudia tena kukukumbusha jambo hili. Umezaliwa kwa sababu, na sababu yenyewe ni wewe kuwaweka huru watu wale wanyonge wanaonyanyasika mbele ya mtu katili asiyekuwa na hata chembe ya huruma kila siku. Anaitwa Chifu Gato. Mzee Komba alikuwa anazungumza hivyo kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi, akionyesha wazi kabisa kwamba ni kweli alikuwa anahitaji msaada. Maneno hayo yakamfanya Josh kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo ambalo alikuwa nalo. Aligeuka na kisha kumtazama mzee huyo na kisha akazungumza. Hiki kilichotokea hapa ni balaa kubwa sana kuliko kitu chochote kile kingine. Acha kuniongelesha upuuzi mbele yangu mzee. Niko na mambo mengi sana kufanya kwa sasa. Naomba unielewe. Alikuwa anafoka vile Joshi. Maneno hayo alikuwa anazungumza na huku alikuwa amegubikwa na hasira kali kweli kweli. Mzee Komba aliogopa. Akaanza kurudi nyuma hatua kadhaa, na huku kwa siri kubwa alikuwa anaficha rupia ambayo alikuwa ameshikilia mkononi mwake. Alikuwa anahofia kupokonywa na kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechafukwa roho yake. Mzee huyo hakuwa na budi ya kufanya hivyo, kwa sababu bila rupia hiyo angelikuwa ameshauawa na wanyama wakali walio ndani ya msitu huu wa Balungu. Kwa hivyo basi rupia hiyo ndiyo kinga yake kubwa ambayo ilikuwa inafanya mpaka muda huo kuendelea kuishi kwa amani na kudiriki kupiga soga mbalimbali na Josh mfalme wa mwitu bila kudhuriwa na kitu chochote kile.
Lakini safari hii alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekasirika, na hata kilichomchafua kijana huyo kamwe mzee Komba hakuweza kabisa kukitambua ni kitu gani. Nahisi jambo hapa, aliongeza kuzungumza pale Josh, na huku alikuwa amekunja ndita. Alimpiga jicho kavu mzee Komba na kupelekea mzee huyo kuzidi kuogopa maradufu. Alihisi sekunde za kuendelea kuishi zilikuwa zinahesabika. Nahisi jambo kutokea kwako mzee, aliongeza kuzungumza pale Josh kwa sauti ya jaziba. Jambo gani hilo kijana? Na ni kwa nini umekuwa hivyo wakati mimi na wewe ni marafiki? Kumbuka matatizo yaliyo. Alikuwa anajibu vile mzee Komba, na huku alikuwa anatetemeka mwili mzima. Alikuwa anajaribu kujitetea, lakini kabla hata utetezi wake haujafika mwisho, ghafla Josh akamwamrisha anyamaze kimya, na kisha akapuliza mruzi kumuita yule ndege wake mkubwa, ndege wa ajabu kama ilivyokuwa ndege mdogo ambaye alikuwa anaitwa Songo. Na punde si punde kweli kabisa wale ndege alitua pale pale. Mzee Komba aligeuka kule ambapo alikuwa ametoa ndege yule, ambapo alipomuona alikuwa anazidi kuogopa zaidi. Muda mfupi baadaye tena Josh alipuliza mluzi kwa mara ya pili, na safari hii jopo kubwa la viumbe hai wanaoruka na wanaotambaa lilionekana kutoka. Viumbe hao wengi walikuwa wanatokea pande mbalimbali, na wote walikuwa wanaongoza njia kujongea pale ambapo lilikuwepo pango ambalo Josh alikuwa anaishi. Bado mzee Komba alikuwa anaendelea kupigwa na butwa na kushindwa kabisa kumuelewa kijana Josh ni kitu gani ambacho alikuwa anataka afanye. Dakika kama 10 baadaye, eneo karibia lote lilikuwa limefurikwa na wanyamapori. Kwenye matawi ya miti ya msitu huo walikuwa wanaonekana pia ndege mwitu waliokuwa na muonekano tofauti tofauti, walikuwa wamening'inia kwenye miti hiyo. Wadudu wanaoruka na kutambaa pia nao hawakuwa nyuma, walitia wito wao kwa mfalme wao wa mwitu. Josh alicheka kwanza kabla hajazungumza jambo lolote, lakini cheko hilo halikuwa na maana kwamba eti alikuwa anafurahia, bali uso wake alikuwa bado umefurika jaziba kweli kweli. Bila shaka mzee, unaona umati wa hawa viumbe jinsi ulivyokusanyika mahali hapa. Hawa ndio ambao wanapaswa kupigana kwa ajili yao. Hawa ndio ambao wanapaswa kuwatetea na kuwamaliza wote watakaothubutu kuwabugudhi. Alikuwa anazungumza pale Josh mara baada ya kukatisha cheko lake, na huku alikuwa anamnyoshia kidole mzee Komba ambaye yeye muda wote alikuwa amenyamaza kimya tu, hali ya kuwa mapigo ya moyo yake alikuwa anamwenda mbio. Mzee huyo ndani ya nafsi yake alikuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkumba Josh mpaka ambadilike kiasi kama hicho, lakini bado hakupata kabisa majibu sahihi, ingawa alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kuna roho chafu ambayo ilikuwa imemwingia kijana huyo na sio vinginevyo. Wakati mzee Komba anazidi kuwaza na kuwazua, kijana Josh alikuwa anaongeza kuzungumza maneno kibao, na safari hii alikuwa anamshushia tuhuma ya kwamba yeye ndiye chanzo cha kiumbe huyo ajabu kutokea. Alikwenda mbali zaidi Josh na kusema kwamba laiti kama asingelikuwa yeye mzee huyo, basi kiumbe huyo asingetokea kabisa. Mzee Komba alikana kabisa mara baada kuhusishwa na tuhuma hizo. Aliongeza kusema kwamba hamfahamu kabisa kiumbe huyo kwa sababu hajawahi kabisa kumuona popote pale. Nyamaza kimya kabisa mzee, kabla sija kutafuna. Hauna mamlaka yoyote yale kukataa neno langu mimi ambalo nazungumza. Ukubali ama ukatae, lakini ukweli ni kwamba wewe ndio mhusika mkubwa unayetaka kuangamiza himaya yangu mimi pamoja na hawa viumbe wangu. Sasa basi nakupatia muda mchache wa kuendelea kuishi ndani ya msitu huu. Sitaki kabisa kukuona tena katika macho yangu. Josh aliamua kuchukua maamuzi hayo ya kumfukuza kabisa mzee Komba, mzee ambaye alikuwa amepambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba kijana huyo anatekeleza kile ambacho kilikuwa kimepelekea yeye kuzaliwa. Kwa vyovyote vile, mzee Komba alikuwa anaamini kabisa kwamba ile miungu ambayo alikuwa anaelilia kwa muda mrefu ilikuwa imemleta Josh kwamba ndiye mkombozi wa wanyonge wale ambao walikuwa wanaishi kwa mateso chini ya uongozi wa Bwana Gato. Lakini sasa leo juhudi zake zote zinaotambawa, hata hakujua kabisa nini tatizo haswa ambalo limepelekea Josh kupandwa na hasira kiasi kama kile mpaka kufikia hatua ya kumfukuza kama hivi. Na zaidi mzee huyu alikuwa anajiuliza aina ya kiumbe huyu ambaye alikuwa anamzungumzia Josh kwamba alikuwa ni kiumbe yupi na alikuwa ametokea wapi.
Maswali yake yalikuwa sio lolote wala sio chochote, kwa sababu hakuweza kabisa kung'amua swali hata moja miongoni mwa maswali yote ambayo alikuwa anajiuliza. Mzee Komba alijihisi mnyonge. Machozi alikuwa anamtoka mzee huyo, hasa mara baada ya kukumbuka namna vile ambavyo alipambana kwa nguvu zake zote, yeye pamoja na mzee mwenzake Mzee Pato ambaye tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa sasa kilichokuwa kinamuumiza kichwani ni endapo kama naye ikitokea amepoteza maisha, basi ni nani atakayepambana kwa juhudi zote kumshawishi Joshi ili kusudi akatetea wanakijiji wa Lundu kama ambavyo amekuwa akifanya yeye na marehemu Mzee Pato? Mimi naondoka ndio, lakini unatakiwa kujua wazi kabisa kwamba damu ya watu wa Lundu inayoendelea kumwagika iko juu yako wewe. Lakini pia uzima wako upo katika mkufu uliovaa shingoni mwako. Hutakiwi kabisa kuuvua kwa hali yoyote ile. Alipaza sauti Mzee Komba na kisha kuzungumza hivyo. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa aligeuka nyuma. Wanyamapori waliokusanyika mahali hapo waliacha wazi, naye akapenya katikati yao na kisha kuondoka zake. Wakati hayo yote yanazidi kujiri huko msituni, huku upande wa pili sasa jopo lile la wazee washauri wa Chifu Zuma lilikutana kwa mara nyingine tena. Na katika kikao hicho cha dharura alikuwa anamzungumzia Joshi, kijana ambaye alikuwa ameingia kwenye kijiji chao na kuacha maswali mengi yaliyojaa taharuki kubwa ndani ya mioyo ya wanakijiji waliopata bahati ya kumshuhudia. Gumzo kubwa ilikuwa ni namna wanyama pamoja na ndege wa kufugwa walioweza kuambatana naye. Lakini pia hata yule ndege mkubwa ambaye alikuwa amekuja naye aliweza kuwafanya wazee hawa kuchachawa. Hofu kubwa ilitawala ndani yao, na sasa walipitisha wazo la kumtuma yule askari ambaye alidai kwamba alikuwa anamjua mtaalamu mwingine ambaye huyo anaweza kutafsiri mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanazidi kutokea ndani ya kijiji chao. Nafikiri sasa jamani, hili limekwisha. Mzee mmoja alikuwa anazungumza vile. Kabisa limekwisha, na kilichobakia hapa ni kumtambikia ili kusudi safari yake iweze kuwa na matumaini. Mzee wa pili alikuwa anadakia vile, na huku wote walikuwa wanapeana mikono kuonyesha kwamba jambo hilo walikuwa wameliafiki. Tukija sasa huku Dar es Salaam Tanzania, alionekana Mama Hajrat Mrs. Hashim. Alikuwa anaingia ndani ya gari lake. Safari hii ilikuwa ni kurejea tena kule kwa mganga Kandoro kupokea mrejesho. Kipi ambacho alikuwa amebaini mtaalamu huyo? Kwa sasa mwanamke huyo alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua kijana yule ambaye alimteka binti yake kimapenzi kiasi kwamba akawa hasikii wala haoni alikuwa ni nani haswa. Alikuwa ni binadamu wa kawaida ama hakuwa ni binadamu wa kawaida? Lakini pia Mama Hajrat alibeba na nguo ya Fatuma kama mganga alivyokuwa amemwagiza. Dhumuni la kubeba nguo hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mtaalamu huyu afanye mambo ya kumrudisha binti yake ambaye alipotea miaka zaidi ya 20 iliyokwisha kupita na kuachia majonzi tele yeye pamoja na mumewe Mr. Hashimu. Ashiria mbali dada yake ambaye alikuwa anaitwa Hajrat, ambapo naye aliumia sana. Alipata tabu kuishi bila mdogo wake kipenzi, lakini sasa hatimaye naye anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tukirejea sasa kule msituni kwa Chifu Zuma, ambapo wazee walikuwa wamekubaliana kwamba kijana wa mmoja atumwe kwenda kwa mtaalamu mwingine, huko nako kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Tumezungumza kwa kina sana, mimi pamoja na wazee wenzangu. Kwa sasa amefikia mwafaka gani? Hapa hakuna namna. Itabidi tu yule kijana aanze safari rasmi kesho kumfuata mtaalamu kama ambavyo alisema. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo hata mimi naona mmewaza jambo la msingi sana. Kwa sasa safari lini? Nikuulize wewe kwanza, tambiko lini? Tumfanyie tambiko leo jioni. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wazee. Muda ule ule sasa Chifu Zuma alipaza sauti kubwa kumuita askari ule ambaye alikuwa anadai kwamba alikuwa anamjua mtaalamu mbadala wa Mzee Kobe, mtaalamu ambaye ataweza kuwasaidia shida zao mbalimbali. Anaitwa Mboni, ndiyo jina la askari huyo. Nimekuita mahali hapa Mboni. Alianza kuzungumza pale Chifu Zuma mara baada ya Mboni kuitika wito. Nimetii wito ewe mtukufu chifu.
Ambatana nayo mzee hapa. Nenda ukatambikiwe ili kusudi kesho uanze safari yako rasmi kabisa. Aliongeza kuzungumza pale Chifu Zuma. Mzee huyu aliweza kuambatana na Mboni kwa ajili ya kwenda kumtambikia mpaka chini ya mkuyu ambao walikuwa nje ya kijiji hicho. Wazee wale washauri wa Chifu Zuma walifika wakiwa sambamba na kijana Mboni, na sio hivyo tu, bali wazee wale waliambatana na mnyama kondoo kwa ajili ya kumwaga damu yake. Shughuli nzima ya tambiko ilifanyika. Ilimchukua takriban dakika 30 tu kukamilika. Ilikuwa ni tambiko la kumwombea askari huyo aweze kusafiri salama na aweze kurejea salama pia. Miungu hiyo iweze kumwepusha na kila baya ambalo litajitokeza na kumpatia changamoto. Tukielekea sasa upande wa pili wa misitu hii ya Balungu, mambo yalikuwa sio mambo ndani ya msitu huo. Mzee Komba alionekana kupenya katikati ya wanyama wale ambao walitii wito wa mfalme wao wa kuitwa Josh, na kwa kuwa mzee huyo alikuwa amefukuzwa porini, kwa hivyo hakuwa na namna nyingine tena ya kuendelea kuishi na Josh ambaye tayari amekuwa ni mkali. Alipofanikiwa kuchomoka kwenye ule umati, alikaanza na kwenda mbele tu kuendelea na safari yake. Na kila ambapo alikuwa anageuka alikuwa anastaajabu kweli kweli kuona Josh pamoja na wale wanyama mwitu wote kwa pamoja walikuwa wanamtazama yeye. Na mara baada ya kupotea kuja mboni za macho yao, Mfalme Josh hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwaruhusu viumbe wale wasambaratike, na ni kweli kabisa walisambaratika. Dakika chache baadaye mahali hapo alibaki ule ndege mkubwa pamoja na ndege mdogo Songo. Hata hivyo, punde ule ndege mkubwa naye akaruka na kutoweka mahali hapo. Alikwenda katika eneo lile ambalo mara nyingi huwa anapenda kutulia. Ni eneo tulivu kabisa lenye maua mazuri, achilia mbali nafasi kubwa iliyompatia nafasi ya kuyachanua mabawa yake vizuri, lakini pia upepo mwanana uliofanya ndege huyo kuenjoy uwepo katika eneo hilo. Songo, tayari tuko hatarini hapa. Kwa sasa inatakiwa majukumu yako yaongezeke maradufu. Alafu tabia yako ya kupotea na kisha kuchelewa kurejea iwe mwanzo na mwisho kabisa. Hakikisha kwamba taarifa yoyote ile iwe njema ama mbaya unanifikishia kwa wakati. Alikuwa anazungumza pale Joshi. Maneno hayo alikuwa anamwambia Songo. Kusema kweli kabisa, uwepo wa kiumbe huyu hatari ulikuwa unamjengea hofu kubwa sana Josh, kiasi kwamba hakuweza kabisa kuyasikiliza matakwa ya mzee Komba ya kutaka kwenda kwenye kijiji cha Lundu kuweka mambo sawa. Tukielekea upande wa pili, mzungu Deriki alikuwa anaonekana kuwa katanza Komando Martin pamoja na wenzake ambao walikuwa wanataka kumfuatilia yule kiumbe hatari, kiumbe wa ajabu aliyemsomba Hajrat na kisha kutokomea naye kusikojulikana. Hebu nisikilizeni kwanza ndugu zangu. Huu ni msitu ndio, lakini tambueni kabisa kwamba kuna msitu mwingine ambao ni balaa ndani ya huu msitu. Huko kama utaingia huwezi kabisa kutoka ukiwa mzima. Kwa hivyo nafikiri huyu kiumbe atakuwa amekimbilia ndani ya huu msitu kwa sababu ni msitu uliobeba kila aina ya viumbe mbalimbali. Alikuwa anazungumza vile Derek. Kwa sasa unataka kuzungumza kitu gani we mbwa? Jeff alidakia vile. Alikuwa anazungumza kwa jaziba kweli kweli. Kwanza kabisa inabidi myasikilize maneno yangu ambayo nazungumza, kwamba nipo tayari kuwapatia msaada ili kusudi muwe salama. Bunduki zenu sio lolote wala sio chochote kwenye msitu hii. Kuna watu hatari, watu wafupi. Hawa ni moto wa kuotea mbali kabisa. Hata kama utakuwa na kifaru cha kivita huwezi kabisa kukabiliana nao. Kwa sasa kama mtakuwa wakaidi, sidhani kabisa kama safari yenu itawafikisha popote pale. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya madharau kabisa Derek. Madharau ambayo alikuwa anaonyesha Derek alimchafua vibaya mno Jeff. Kwa sasa alitaka kumvaga, lakini Komando Martin aliingilia kati na huku alikuwa anamuonya Jeff kwamba atulize jaziba ambayo alikuwa nayo. Sikiliza we mjinga, inaonyesha unapenda sana kupigana, si ndo manake? Sasa subiria, kwa sababu huko ndipo zilipozaliwa ndondi. Hupigani na wenzako, bali utapigana na viumbe mojawapo wanaoishi katika msitu huu. Alikuwa anazungumza vile Derek kumwelekezea Jeff, akiwalenga wale watu wafupi ambao hawa walikuwa na tabia ya aina yake ya kuwapambanisha binadamu na wanyama katikati ya ulingo. Jeff hakumjibu kitu zaidi, alinyamaza kimya tu, na huku alikuwa anampiga jicho la hasira Derek kuonyesha kwamba ni jinsi gani maneno yake yalikuwa yamemchefua. Lakini upande wake Derek yeye bado alikuwa anaendelea kuzungumza porojo za hapa na pale.
Na safari hii alikuwa anawaambia kuhusu uwepo wa mali mbalimbali ndani ya misitu hiyo. Kibaya zaidi alikuwa anazungumza hayo na huku alikuwa anacheka ovyo mithili ya mwanamke malaya aliyeona pochi ya pesa. Kwa hivyo kiashiria hicho kilimfanya hata Komando Martin kuingiwa na hofu juu yake. Alikuwa anahisi huenda jamaa huyo pengine akili zake zilikuwa zimeteguka. Kwa hivyo hakutaka kuendelea kumpatia nafasi ya kusikiliza porojo zake ambazo alikuwa anazungumza. Tuondokeni, aliamrisha vile Komando Martin. Ndipo sasa kila mmoja alibeba begi lake mgongoni na safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Na sasa waliamua kuingia Lundu na sio kumtafuta kiumbe yule ambaye alikuwa amepotea na Hajrat. Mwandishi wa habari waliambatana naye kwenye operesheni hiyo kabambe kabisa ya kuyatuliza maafa yanayotokea huko kwenye kijiji cha Lundu. Waliachana naye. Wao walikuwa wanazidi kuchanja mbuga kutafuta kilipo kijiji cha Lundu, kijiji ambacho kiko chini ya uongozi wa Chifu Gato. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni huzuni pande zote. Kupotea kwa Hajrati waliona kwamba lilikuwa ni pigo kubwa sana kwao na ilikuwa ni vigumu sana kulisahau, kwa sababu kapotea hata kabla kazi maalum iliyomleta ilikuwa bado haijaanza. Kupotea kwake Hajrati inapelekea hata hao wengine nao kuingiwa na mashaka makubwa sana, ingawaje hofu yao haikuwafanya waonekane kuhofia kusonga mbele. Na safari yao ilikuwa inazidi kusonga mbele kutafuta kilipo kijiji cha Lundu. Tukielekea upande wa pili kule kwenye himaya ya watu wafupi, bado Malkia Sierra pamoja na wale askari wake walikuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli. Waliwekwa chini ya ulinzi mkali. Mara Mfalme Sumoya anakabidhiwa upanga waliofuliwa kwenye moto. Alipokea na huku alikuwa anacheka. Alipohitimisha chako lake akausogeza karibia pale ambapo alikuwa amesimama mmoja kati ya askari wa Malkia Sierra, na kisha akamchoma na upanga ule tumboni. Askari huyo alihisi uchungu mkubwa kweli kweli. Maumivu ambayo alikuwa anayesikia hayakuwa na mfano, lakini hata hivyo hakuchukua muda mrefu alipoteza maisha. Ni kwa nini kiongozi wenu anakuwa ni mtu katili kiasi kama hiki? Malkia Sierra alizungumza pale kumuuliza yule mtaalamu wa lugha ambaye alikuwa anaishi ndani ya himaya hiyo, na ndiye alikuwa ni mtu mrefu kuliko wote kwenye jamii hiyo ya watu wafupi. Anaua tu kwa sababu anapenda sana kuwa. Na hivi ndivyo kiongozi anavyotakiwa kuwa. Anatakiwa kuwa na roho mbaya siku zote. Aliongeza kuzungumza vile na huku alikuwa anamaliza na tabasamu murwa kabisa. Wakati huo huo mfalme huyo alikuwa anakabidhiwa upanga wa pili ambao nao walionekana kuwa mwekundu, shauri ya moto kukolia kwenye makali. Tukielekea sasa upande wa pili, Dar es Salaam, Tanzania. Mama Hajrati alikuwa anawasili muda huu pale kwenye kijumba cha mtaalamu Mzee Kandoro. Alishuka kwenye gari yake na kisha kutembea haraka haraka kuelekea mahali ambapo kilikuwa kilinge. Alipofika alimkuta Mzee Kandoro alikuwa anaandaa baadhi ya dawa zake, naye alipomuona alimkaribisha kwa tabasamu ambalo hili likamfanya Mama Hajrat kuamini kabisa kwamba kazi itakuwa imekwenda vizuri. Mtaalamu alimwambia aingie ndani ya kilinge. Mama Hajrat alifanya hivyo. Muda mfupi mbeleni naye mzee huyo aliingia na huku alikuwa na mavazi ya kazi. Alimsabahi kwa mara nyingine tena na kisha alianza kuimba nyimbo zake za siri. Alipiga manyanga na kuyumbisha kichwa chake kulia na kushoto. Vile vile mtaalamu huyo alikuwa anamhimiza mwanamke awe makini kutazama TV yake asilia, namna vile ambavyo itaweza kuleta mambo ambayo kwa kipindi kirefu yamekuwa akimuumiza kichwa. Na hii ni kweli kabisa alikuwa anafanya hivyo, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anamwendea mbio. Shauku kubwa ilikuwa imemjaa, kimuhemuhe kilikuwa kinazidi kumtawala. Hatimaye sasa TV hiyo ya mtaalamu Kandoro ikaonyesha jambo. Bosco alionekana akiwa amevalia mavazi yake ya kiasili. Mkononi alikuwa ameshikilia kibuyu kidogo cha maji, ili hali mgongoni mwake alikuwa amebeba upinde sambamba na mishale. Zaidi nywele zake zilikuwa shaga la bagara kabisa, uso nao ulikuwa na alama mbalimbali. Vigezo hivyo vikadhihirisha kabisa kwamba huyu mwamba alikuwa ni mtu pole. Si ndio huyu aliyotoweka na binti yako mama eh? Mtaalamu wa kazi Mzee Kandoro alikuwa anauliza pale swali. Mama Hajrati huku akiwa amekodolea macho ile TV ya Siria alikiri kabisa kwamba ni kweli alikuwa ni yeye. Mtaalamu alishika sana.
Mara baada ya kutamatisha cheko lake akajigamba kidogo na kisha kuzungumza. Hapo alipo yupo katika mmoja kati ya msitu hatari sana. Kwa hivyo basi kazi iliyobakia ni kumvumbua ili kusudi ujue ni nani. Je, ni binadamu wa kawaida ama si binadamu wa kawaida? Mara baada ya kujua hilo sasa, itakuwa imebakia kazi ndogo sana ambayo ni kumvuta mtoto wako arudi nyumbani. Alihitimisha kuzungumza hivyo mtaalamu huyu ambaye anaitwa Mzee Kandoro. Tukielekea sasa upande wa pili hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Zamaradi yule nesi pamoja na mumewe huko nyumbani kwao. Nafikiri sasa huu ndio utakuwa ni muda sahihi wa mimi kupata pesa yangu nayomdai. Na mara nyingi amekuwa akinizungusha tu kwamba atanilipa atanilipa. Alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuzungumza hivyo Zamaradi, na huku alikuwa anamtazama mumewe. Ni kwa nini unasema hivyo mke wangu? Kuna tatizo limetokea ama? Jamani, na maana umeshasahau vile ambavyo tulikubaliana mimi na Mrs. Damian Oneko kuhusu swala la yule mtoto zaidi ya miaka 20 iliyopita? Yule Mwafrikasti ama? Si ndio? Kuna makubaliano tuliweka baina yangu mimi na yeye kuhusu yule mtoto. Lakini mwenzangu alinigeuka, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo na mwisho wa kuzungumza mimi na yeye. Kwa sasa, kwani ni kiasi gani cha pesa ambacho mlikubaliana? Ilikuwa ni zaidi ya milioni 100. Ni pesa nyingi sana kwa kipindi kile, na isitoshe ilikuwa ni pesa ambayo inahatarisha kibarua changu pia. Lakini mimi nilikuwa nimepata wazo, mke wangu. Wazo gani? Niambie tu na kusikiliza. Acha kutafuta ubaya juu ya ubaya. Yaani bora muachie Mungu tu ili jambo lipite basi. Unasemaje? Hapana, kusema kweli kabisa siwezi upuuzi kama huo. Na isitoshe yule binti ameshaanza kuingiwa na mashaka juu ya Mr. Damian pamoja na mkewe. Anahisi kabisa kwamba wale sio wazazi wake, na zaidi amenifuata mimi kulingana na taaluma yangu niliyokuwa nikifanya. Lakini pia ukaribu wangu mkubwa na Mrs. Damian kipindi kile limepelekea yule binti kuamini kabisa kwamba kuna siri ambayo naijua kuhusu yeye pamoja na familia yao. Kwa sasa mimi siko tayari kabisa kukosa malipo yangu eti nimwachie Mungu anilipe. Hapana kabisa kwa kweli. Na tena vile kwa kuwa linaonyesha kiburi, basi na mimi nitamwonyesha jeuri. Nitafanya umafia. Yule binti naye ameniahidi dau nono sana kama nikimwambia kweli. Kwa nitachukua pesa zake nitampatia ukweli. Vile vile nitachukua pesa za yule mwanamke, lakini sitonyamaza. Ukweli utabaki pale pale. Lakini huoni kama utakuwa umeanzisha vita kati yako na yeye kama utafanya jambo kama hilo? Apote apote. Na mimi nitakuwa tayari kupambana naye. Sina kasumba ya kumwogopa mtu hata mara moja mimi. Lakini katika upande wangu mimi lilikuwa ni wazo tu, kwa sababu mimi nisingekuwa tayari kuhamasisha uhasama juu yenu. Tufunge mjadala na kwa sasa tuzungumzie familia yetu. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Zamaradi pamoja na mumewe. Mwanamke huyu alikuwa anamdodosa mumewe kuhusu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hivi sasa. Ni wazi kabisa kwamba Nesi Zamaradi alikuwa anajua siri kubwa juu ya Mr. Damian Oneko pamoja na mke wake. Vile vile kuna mambo ambayo yalizaa tafrani kiasi kwamba ilifika hatua ya Mrs. Damian na nesi huyu Zamaradi kufikia hatua ya kununiana. Kwa sasa kitendo cha binti Angel kumfuata kwa lengo la kutaka ukweli ilimfanya mwanamke huyo kutumia fursa hiyo kukumbusha deni lake, na huku malengo yake ilikuwa ni kumgeuka pindi atakapomkabidhi pesa hizo. Na sio hivyo tu, bali alidhamiria kabisa kuchukua na pesa za Angel sanjari na kumdadavulia kinagaubaga kuhusu yeye na Mr. Damian Oneko, tajiri mwenye pesa zake hapa mjini. Simu ya mkononi ilikuwa inaita mfululizo. Muda huo Mrs. Damian alikuwa sebuleni akila chakula. Kwa sasa kitendo cha simu yake kuita kilifanya sitisha zoezi hilo na kisha kuitazama ili kusudi kujua ni nani ambaye alikuwa anampigia muda huo. Namba haikuwa na jina, lakini namba za mwisho zilikuwa zimepelekea kujua kwamba Zamaradi ndiye ambaye alikuwa anapiga. Kitendo hicho kilifanya kunja uso wake. Alikuwa anawaza nini sababu iliyomfanya mwanamke huyo kumtafuta leo wakati walikuwa wameshavunja urafiki siku nyingi.
Lakini mara baada ya kutafakari kwa muda, mwisho wa siku alipokea simu hiyo, ambapo alishtuka kusikia jambo tata ambalo hili lilipelekea kushindwa kabisa kumwelewa nesi Zamaradi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba binti Angel si mtoto wa Mr. na Mrs. Damian. Lakini pia tunaona binti Angel amefanana kwa kila kitu na Fatuma. Kuna uhusiano gani kati ya Fatuma pamoja na Angel, wakati sisi tunajua kabisa kwamba Fatuma sio Angel? Fatuma mwenyewe yuko huko misituni anapambana tu na watu wafupi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 na tutaanzia hapa ambapo Mrs. Damian alikuwa amepigiwa simu na nesi Zamaradi. Siri ilikuwa nataka kufichuka kwamba Angel sio binti yao. Alikuwa ni nani huyo Angel? Na alikuwa amefanana kabisa na Fatuma. Wana mahusiano gani Angel na Fatuma wakati Fatuma tunajua kabisa yuko msituni?